Nyuma yangu ni nyumbani kwa marehemu Fatma Musa Suleiman ambaye ni mkazi wa Magaoni jijini Tanga, aliyefariki katika kituo cha afya cha Mikanjuni kutokana na uzembe wa baadhi ya madaktari na wauguzi. Mkuu wa wilaya ya Tanga James Kaji amefika katika familia hii kwa ajili ya kutoa pole na rambirambi kwa niaba ya serikali. Mimi ni Ibrahim Kunoga na huyu hapa ni James Kaji ambaye yeye atatuambia mara baada ya kupata taarifa hizi ni hatua zipi ambazo amezichukua kama serikali.
Ya, asante sana. Baada ya kupata taarifa hizi, hatua ambayo ya kwanza tulichukua ni wasiliana na viongozi wangu wa mkuu wa mkoa, na moja kwa moja kutokana na chanzo cha kifo hiki, kitu cha kwanza tuliamua kuchukua kutoa maelekezo kwa mkurugenzi kwa ajili ya kuwapumzisha kazi hawa wote waliotajwa na kuhusika katika uzembe uliosababisha kifo cha mama huyu, ili kuweza kupisha uchunguzi. Pamoja na hayo, kwa madaktari wanakuwa na baraza lao la kitaaluma, lakini sisi kama serikali ili kutoharibu ushahidi na wakati wakiendelea, tayari tumetoa maelekezo kwa niaba ya serikali kwa mkurugenzi kuweza kuwasimamisha wauguzi watatu na madaktari wawili, jumla watu watano ambao kwa namna moja au nyingine hawakufuata taaluma ya kitabibu na kusababisha kifo cha huyu mama kwa uzembe. Na nitoe rai, kuna baadhi ya madaktari na wauguzi ambao wamekuwa hawafuati taratibu na kusababisha maafa makubwa. Madaktari wengi wanafanya kazi vizuri, lakini kuna baadhi yao wamekuwa kwanza na lugha mbaya kwa wagonjwa, lakini na kutokufuata taratibu ambazo zinatakiwa katika kitabibu. Hapakuwa na records, amewekewa damu ambayo hakuhitaji kuwekewa damu, amewekewa damu ya mtu mwingine, lakini ungekuwa kuna umakini wa kuelewa kwamba damu hii inaenda kwa mgonjwa gani, ingewezekana tukaepusha tatizo hilo. Kwa hiyo niwaombe wananchi wote katika kipindi hiki tuwe na subira, tukisubiri taarifa kamili ya uchunguzi ambayo itafanywa na taasisi ya madaktari, chama cha madaktari, wataalamu, ambao hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.
Tunafahamu katika mkoa huu wa Tanga waziri mwenye dhamana katika sekta ya afya ndio mbunge wa jimbo hili ambaye ni Mheshimiwa Ummy Ally Mwalimu. Kwa taarifa hizi labda uliweza kumfikishia?
Ya, baada ya kupata taarifa hizi, kitu cha kwanza niliweza kuwasiliana naye na bahati nzuri akawa yuko hapa jijini Tanga kwa mapumziko ya sikukuu pamoja na shughuli zingine za kijamii. Nimpelekea taarifa hizo, alikuwa hana taarifa, alishtuka kwa sababu kuna matukio mengi sana ambayo yamekuwa yakitokea. Tukikumbuka kama miezi miwili mitatu ambapo kulikuwa na tukio jingine katika wilaya Handeni katika kituo cha afya cha Kabuku ambapo pia aliunda tume iliyofanya uchunguzi kwa uzembe huu ambao ilipoteza tena mama mjamzito. Lakini pili, tulikuwa na tukio jingine pia ambapo kuna mtu mmoja ilikuwa ni kama mwezi wa 11 ambaye alikuwa anafanywa upasuaji akapelekwa wodini na akachomwa sindano ya usingizi, lakini kufika theater wakakuta baadhi ya vifaa havipo, lakini yote ilikuwa ni uzembe na alirudishwa tena wodini. Alituma tume, mheshimiwa mbunge alituma tume ya naibu waziri wa afya pamoja na viongozi wa taaluma mbalimbali wakiwemo kutoka makao makuu, wakurugenzi wa vitengo makao makuu, na kulifanyika kikao na mimi nikiwepo, kuweza kupatikana madaktari watatu ambao kwa kuna uzembe na wauguzi karibu 26. Kwa watu wakali zilichukuliwa, kwingine kuhamishwa na wengine kusimamishwa. Nafikiri maelezo yalitoka. Kwa hiyo nitoe rai pia, ni vyema sasa Tanga kusiwe chaka hilo. Kuna kazi kubwa kama serikali tunatakiwa tufanye, na tuombe ushirikiano kwa wananchi pindi wanapoona mtu huduma hajazipata vizuri, waje wasiliane moja kwa moja, kwa sababu tunajua kuna baadhi ambao ni wachache wanaochafua taaluma hii wakiwa wakitoa lugha chafu, lugha kali. Mgonjwa anahitaji faraja, ile neno tu linamsaidia mgonjwa kupata faraja. Kwa hiyo zaidi ya hayo ni waombe tu Watanzania wote tushirikiane. Mheshimiwa Rais anajitahidi sana katika amejenga zahanati mbali nyingi, amejitahidi kuhakikisha afya ya mtoto na mama inakuwa salama, lakini kwa uzembe tunaangusha juhudi zake na wananchi matokeo yake wanakuwa wanailalamikia serikali, lakini kumbe ni kwa uzembe kwa sisi watendaji. Asante sana.
Shukrani sana mheshimiwa. Kutoka hapa katika eneo la Magaoni lililopo katika jiji hili la Tanga, Ibrahim Kunoga, Global TV.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana.
Kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, steering covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.